Uchumi hapa Kenya, ndio nafasi ya ajira irudi. Ingine ni ya wafisadi, ni ya walaghai, ni ya waporaji, ni ya warongo, ni ya wezi. Sasa nyinyi mtaamua mnataka kwenda na serikali gani, ya wazalendo ambayo itafufua uchumi, itarudisha ajira, ama ya wezi, ya walaghai, ya waporaji na wale wanaongozwa na mporaji mkubwa. Mwizi mkubwa hapa Kenya anajulikana. Kiongozi ya wezi hapa Kenya anajulikana. Anaitwa nani? Nani mwizi mkubwa? Nani mwizi mkubwa? Alafu mwisho, na nitakuwa nimemaliza. Kazi yangu ni rahisi, na naongea tu kama spika, spika ambaye anaaminika. Nyinyi msidanganywe. William Ruto has no place for Luhyas. Hakuna. Na nitaambia kwa nini. Kuna Mluhya mmoja alikuwa anakaa huko Uasin Gishu anaitwa Masheti. Alikuwa na shamba eka 100. Nani alichukua hiyo shamba yake? Nani alipora shamba yake? Matashi hakuwa Mluhya? Matashi alikuwa Mluhya. Huyu jamaa ameongea kwa runinga na amenakiliwa akisema kuwa kwamba kabila zote zingine ambazo ziko Kitale, ziko Trans Nzoia, pamoja na nyinyi Wabukusu, pamoja na sisi Wanyore, watoke huko kwa sababu ile mashamba si yao. Sasa nyinyi mkidanganywa kuwa kumba hii mtu ana nafasi kwenu, mtakuwa mnaambiwa uongo. Hakuna. Omundu ulawachaya Baluhya kabisa boranga bantu bambekho mbekho mbekho mbekho. Inje namulangwenga bantu bambekho. Hii nchi si ni yenu? Sasa tukitaka tupone, kura lazima tupatie Mheshimiwa Rais wa tano wa nchi ya Kenya, sio? Raila Amollo Odinga. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Asanteni.
Asante sana.